بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji na wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya fani ya tauhid, tukiwa tunaendelea katika kutazama mitazamo ya Uislamu na ule wa makafiri juu ya dini. Naamini mtakuwa pamoja nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka katika mfululizo wa kipindi hiki cha leo, ili tuweze kutazama pale tulipokomeshea, ambapo tulikuwa tunatazama mtazamo wa makafiri juu ya dini. Katika kipindi kilichopita tuliangalia juu ya maana ya dini kwa mtazamo wa makafiri, tukaona kwamba kwa mtazamo wao dini imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale ambao wana dini wanadamu na wale ambao hawana dini. Kwa mujibu wa makafiri, mtu akiamini juu ya kuwepo kwa Mungu muumba ambaye amemuumba mwanadamu mwenye roho inayoendelea kuishi baada ya kufa kwa mwili, huyo atahesabika kwamba hana dini, ana dini. Lakini yule anayekanusha kwamba hakuna Mungu, huyo kwa mtazamo wa makafiri wanasema huyo hana dini. Na kitu jingine tuliotazama katika kipindi kilichopita juu ya mtazamo wa makafiri juu ya dini, tulitazama juu ya chimbuko la dini. Kwa wao makafiri wanaona kwamba mwanadamu baada ya kushindwa kuhimili vishindo vya maisha, aliamua kwa makusudi kuunda miungu wengi, kila mmoja akiwa na kazi maalum, lakini baadaye wakamuumba Mungu mmoja ambaye ana maguvu, na hivyo Mungu ni zao la mwanadamu na wala sio kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Lakini jingine ambalo tulijadili katika kipindi kilichopita ilikuwa ni kutazama kazi za dini kwenye jamii ni nini. Kwa mujibu wa makafiri walitazama na kusema kwamba kazi za dini kwa mujibu wa wao walivyoitazama, walivyojifunza na kutazama dini, kwamba lengo lake kubwa ni kuwanyonya wanadamu katika jamii. Viongozi kwa nafasi zao, ama ni wafalme au viongozi wa dini, wamekuwa wakitumia fursa mbalimbali kuweza kuwakandamiza na kuwanyonya wanadamu wenzao katika mgongo wa dini. Kwa hiyo kwa wao, kwa mtazamo wao, dini ni jambo la kutupiliwa mbali, ni jambo ambalo halifai kufuatwa, na ndipo wakaja na hitimisho kwamba katika jamii yoyote ambayo inafuata ukomunisti, basi mwanadamu awe huru kufuata dini anayotaka, lakini bora zaidi ni kwamba yeye awe anamkanusha Mwenyezi Mungu, au wengine wanasema awe atheist, awe ni mtu wa kukanusha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wataishi kwa amani, mfumo wa maisha wataubuni wao wenyewe, hakuna wa kuingiliwa. Sasa leo tuko kwenye kipindi kingine ambako tunatazama sasa mtazamo wa Uislamu juu ya dini. Kama tulivyofanya kwenye ukafiri, hapa pia tutatazama juu ya maana ya dini kwa mtazamo wa Uislamu, na vile vile tutatazama juu ya chimbuko la dini kwa mtazamo wa Uislamu, na vile vile tutatazama kazi ya dini kwa mtazamo wa Kiislamu. Hebu tuangalie maana ya dini. Kwa mujibu wa Uislamu, dini ni mfumo au utaratibu wa maisha anaofuata mwanadamu, ama mfumo huo wa maisha ameufuma mwenyewe au ni ule ulioteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa wajumbe wake. Hii ni maana ya dini kwa mfumo wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema dini inayokubalika mbele yake ni Uislamu peke yake. Anasema inna dina indallahi alislam.
Mwenyezi Mungu ndiye anasema hiyo. Kwa hiyo ukitazama maana ya dini kama mfumo wa maisha, dini pia vile vile imefasiriwa kama ni mila au desturi na kanuni zinazofuatwa na watu fulani bila kujali kwamba mfumo huo wa maisha au dini hiyo inayofuatwa imebuniwa na wao wenyewe au hapana. Ndio maana kwa mfano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-Kafirun sura ya 106, sura ya 109 kuanzia ya kwanza mpaka 6, anasema kul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Aya ya kwanza inasema hivyo, sema enyi makafiri. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa awaambie makafiri. Lakini aya ya mwisho, aya ya 6 inasema lakum dinukum waliya dini, ninyi makafiri mna dini yenu na mimi na dini yenu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu hata ukafiri wenyewe ni dini. Ndio hiki kitu ambacho cha msingi lazima tukitazame. Ni dini kwa sababu gani? Kwa sababu ni mfumo wa maisha, mfumo ambao unakanusha, msingi wake mkubwa ni kukanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Mfumo wa Uislamu ni dini kwa sababu ni mfumo wa maisha ambao sehemu yake kubwa ya msingi ni kukiri kwamba ulimwengu na vyote vilivyomo vina mwenyewe, na yeye hakuviacha bure bure, bali amevipa mwongozo ili uweze kufuatwa mwongozo huo. Kwa hiyo hii ni maana ya dini kwa mujibu wa Uislamu, ambao nimesema vile vile tafsiri nyingine ya dini maana yake ni mila, tafsiri nyingine ya dini maana yake ni desturi, na vile vile ni kanuni ambazo zinafuatwa na watu fulani. Haya tunayapata katika Qurani sura ya 20 na vile vile katika Qurani sura ya 9 ya 33 na sura ya 61 ya 9, zote zinabainisha kwamba dini za dunia zilizopo mapambano. Anasema Mwenyezi Mungu, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun, na katika aya nyingine akasema walau karihal mushrikun, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume wake na dini ya haki ili dini hiyo iwe juu ya dini nyingine, dini hiyo iwe juu ya dini nyingine, japokuwa kwa upande mmoja makafiri watachukia au japokuwa kwa upande mwingine washirikina watachukia. Kwa hiyo inaonekana hapa kwamba kumbe kwa mujibu wa Uislamu zote ni dini, lakini dini anayoiridhia Mwenyezi Mungu ni Uislamu, zile nyingine haridhiki nazo. Tuje kwenye chimbuko. Nini chimbuko la dini kwa mujibu wa Uislamu? Tumeona makafiri wanasema chimbuko la dini ni mwanadamu kushindwa kukabiliana na majukumu katika jamii, ndipo akaunda Mungu, na baada ya kuunda Mungu ndio akaumba mfumo wa maisha. Sasa Uislamu unasemaje? Uislamu unasema tangu mwanadamu wa mwanzo kuja ardhini hakuwa mjinga. Mwenyezi Mungu katika sura ya pili ya Qur'ani aya ya 31 anasema baada ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam, kilichofuatia akamfundisha majina ya vitu vyote. Akamfundisha majina ya vitu vyote. Kwa hiyo mwanadamu huyu tunayedhani leo hiyo anaitwa ni primitive, ni kipindi cha ujima, Mwenyezi Mungu anatuambia alimpa elimu, kwa hiyo alikuwa anajua. Mwanadamu wa mwanzo alikuwa mjuzi. Lakini si hilo tu, wakati anapewa ujuzi huu ilichukua muda. Wakati analetwa duniani, sura ya pili aya 38, Mwenyezi Mungu anatuambia Nabii Adam alayhi salam na mke wake Hawa na kizazi chao waliletewa mwongozo ili waishi kwa kufuata mwongozo huo. Hii ni sura ya pili aya 38. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Uislamu huwezi kusema kuna kipindi ambacho mwanadamu alikuwa hana mwongozo. Hapana, Mwenyezi Mungu anatueleza hapa kwenye Qur'ani kwamba Adam na Hawa wanakuja katika ardhi, wameletewa na mwongozo ili waufuate, na wakapewa maelekezo kwamba yeyote miongoni mwenu atakayeacha kuufuata mwongozo wangu niliokuleteni nitamwadhibu, lakini yule ambaye atafuata mwongozo huu vilivyo, huyu atasalimika na adhabu yangu na badala yake nitampa zawadi. Lakini si hilo tu, Mungu anaonyesha kwamba yeyote ambaye hatafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu basi atatatizika katika maisha yake hapa duniani. Atakuwa anafanya vitu ovyo ovyo tu, havina mwelekeo kwa sababu hana mwongozo. Na hili katika desturi za kawaida tunaliona kwamba tukiletewa Aina mpya ya redio, aina mpya ya TV, aina mpya ya internet na kadhalika, huwa tunaenda kuwauliza waliotengeneza, je, mfumo wa maelekezo ya namna ya kutumia? Wengine hamtupi hicho ili kitusaidia kufanya vile inavyotakikana. Sasa msiwe na wasiwasi, tunawaletea instruction manual ili msije mkaharibu chombo chetu. Vivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba ulimwengu na vyote vilivyomo, akamuumba mwanadamu mwenye akili timamu, mwenye vipaji mbalimbali, hawezi kumwacha ahangaike katika ardhi eti anajitafutia mwongozo, vitu ambavyo hawezi kupata majibu navyo. Mtu leo hii ukimuuliza moto ni nini, hana jibu. Ukimuuliza pepo ni nini, hana jibu. Ukimuuliza malaika ni viumbe gani, hana jibu. Lazima muumba wa mbingu na ardhi aweze kumpa mwanadamu majibu sahihi juu ya kile ambacho kinahitajika. Hiyo ni maana ya dini. Hebu na chimbuko la dini. Hebu tazame kazi ya dini katika jamii. Kwa mujibu wa Uislamu, kama tulivyosema, ziko dini aina mbili. Kuna dini ambazo zimebuniwa na wanadamu na kuna dini ambayo ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio dini anayoikubali. Sasa kazi ya dini ya Allah ambayo anairidhia kwanza ni kusimamia uadilifu. Kazi ya kwanza ni kusimamia uadilifu. Wakati kazi za wanadamu, kazi ya dini kwa mtazamo wa wanadamu ni kunyonya. Hii dini ya Mwenyezi Mungu kazi yake ni kusimamia uadilifu. Ukitazama wanadamu kwenye mifumo yao ya maisha, kuna baadhi ya watu wako juu ya sheria, lakini kwa mujibu wa Uislamu hakuna aliyeko juu ya sheria, aliyeko juu ya sheria. Lakini vile vile kazi ya dini ni chimbuko la kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitumia dini ya Uislamu, dini ambayo imefundishwa na mitume, mitume ambao Mwenyezi Mungu amejalia wana mawasiliano na wanadamu, ana mawasiliano nao, anawapa miongozo yake. Maana yake ili umjue Mwenyezi Mungu lazima upitie kwa mitume. Ukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kinaonyesha watu mbalimbali walihojiana na mitume wa Mwenyezi Mungu kutaka kujua uhakika huyo Mungu ambaye hatumuoni yuko wapi, na maelekezo yametolewa na hawa mitume. Lakini nyingine ni chimbuko la kujua namna ya kuepuka dhulma. Huwezi, moja ya kazi ya dini katika jamii kwa mujibu wa mtazamo wa Uislamu ni kujua namna ya kuepuka dhulma kama alivyobainisha katika sura 57 aya ya 25. Lakini jingine, kazi ya dini katika jamii ni kuondoa mifumo kandamizi iliyowekwa na wanadamu kinyume na ule uliofundishwa na wateule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani mitume. Ndio moja ya kazi ya dini, kuondoa mifumo kandamizi hii inayopigiwa kelele na makafiri kwamba inakandamiza watu. Basi nadhani ni wakati mwafaka wao makafiri wanaodhani kwamba dini kazi yake ni kukandamiza mwanadamu waungane na hawa wanaoamini juu ya mfumo wa mteule wa Mwenyezi Mungu au mitume, ili waweze kusaidiana kuondoa mifumo kandamizi, wabakishe mfumo mmoja ambao ni wa Mwenyezi Mungu unaosimamia maslahi mapana ya mwanadamu. Lakini jingine, kazi ya dini katika jamii ni kuondoa utumwa wa aina zote baina ya mwanadamu na mwanadamu, na utumwa ubakie ule wa kumtumikia Mwenyezi Mungu peke yake kwa utaratibu uliofundishwa na mitume wake. Kwa hii ndiyo kazi ya dini hii anayoikubali Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu anakubali dini hii iliyofundishwa na wateule wake. Ukifuatilia vizuri, hizi ndio kazi muhimu ambazo dini hii itakuwa inazo katika jamii. Hadi kipindi kijacho. Leo tumeangalia juu ya maana, chimbuko na kazi ya dini katika jamii kwa mtazamo wa Uislamu. Kipindi kijacho tutaangalia na mambo mengine ambayo yanahusiana na dini. Hadi wakati huo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.